Kwa wanandoa au kwa wale kwenye mahusiano.
Yeah. Amen.
Naamini kila mmoja hapa ipo kwenye mahusiano, aidha ya wazazi, marafiki au mchumba, whatever.
Kabisa. Kabisa. Excellent.
Na kwenye upande wa ndoa yapo mambo kadha wa kadha yanayochangia, lakini miongoni mwao ya hivyo vingi ni namna unavyokaa na mtu na mwenzako kwa muda mrefu, alafu kuna ile hali ya vikwazo vidogo vidogo. Kwa mfano, unaweza kuwa upo na mke wako au na mume wako, labda unajua mnalala chumba kimoja.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Sasa kuna ile hali ya kutumia tabia ndogo ndogo asili, labda unatumia dawa ya mswaki, unavuka kwa sababu unaminya dawa ya mswaki chwa, unaminya wa, alafu unaweka unaenda bafuni kupiga mswaki na kuendelea mambo mengine.
Yeah.
Sasa inawezekana mwanaume yeye kishazoea anaminya dawa ya mswaki kuanzia huku chini, alafu anaminya kwa utaratibu, alafu mwanamke anaminya tu vyote vya katikati peche, alafu unakuta inakaa tofauti, kama andazi sio andazi, kama tai sio tai.
Yeah. Yeah. Kabisa. Anaanzia katikati, inaenda tu. Yeah.
Sasa unakuta kitu kama hicho, unapokuja mume baadaye unaona, sasa mbona hii mke wangu, mbona hii umeminya vibaya, wewe unaminya hivi. Siku ya kwanza utavumilia, yule mwanamke atakuwa na tabia ya kuendelea. Sasa ukiacha hiyo mbali, anapokuja kufanya kitu kingine ambacho ni kidogo tu, vikija accumulate vile vitu, unakuta msichana anaona kuna kile tabia ambacho kwake kinamkwaza.
Amen.
Au labda unakuta msichana ana hali akipanic, anaweza kaongea neno lolote baya. Kwa anapokuwa na short temper, amepanic tu, anaongea kitu kibaya kikamkwaza mume wake.
Yeah. Kabisa.
Au mume wake abakisha kunywa pombe kidogo tu, kuna vitu anaviongea ambavyo mke wake kinamkera. Kwa hiyo vile vitu havitasababisha kuachana, lakini in the long run, katika kipindi cha muda mrefu unakuta kuna hali ya kuchokana, afu mwisho wa siku anaweza akapata mbadala mtu ambaye vitu vidogo vidogo havifanyi, ikapelekea kuleta makwazo, makwazo, mwisho wa siku mambo mengine yakaendelea.
Yeah. Yeah. Ah, okay. Kwa experience ambayo tunafanya sherehe za ushereheshaji mpaka sasa hivi, MCHALELUYA, ni utofauti gani ambao tunauleta kwa jamii kwa kuwa na MC wengi? Maana cha kwanza hongereni, maana mmekuwa ni watu fulani hivi ambao mko wengi sana ma MC, au sio? Natamani nijue ni kwa sababu gani wanaendelea kuwa ma MC, japo kila mtu anatoa tofauti yake na jinsi ambavyo view anaiona yeye, sio? Lakini natamani kufahamu pia kwamba mnabadilisha nini kwa jamii? Ni ile nafasi tu ya kupata kazi na hela kuingiza mfukoni, au kuna mabadiliko ambayo yanatokea kwa jamii kupitia kazi yenu ambayo mnafanya?
Okay. Kwanza kabisa ni swali zuri. Ni kama vile mtu anasema mbona waandishi habari wapo wengi sana, mbona wafanya biashara wa karanga wapo wengi sana.
Yeah. Kabisa.
Lakini tunachoangalia mimi, huenda na baadhi ya watu wanafanya hivyo hivyo, sijui, kila mtu ana jambo lake, ni kufanya kitu kwa utofauti.
Yeah.
Kwa utofauti kivipi? Mimi sijaja kwa ajili ya kufanya biashara tu.
Okay.
Nimekuja kwa ajili ya kufikia watu, kwa maana ya wananchi wote, kwa kufanya sherehe kwa gharama ambayo ni nafuu sana. Ambapo unaponichukua mimi tu, mimi huwa na kawaida kutoa na ofa kumrahisishia wanakamati, kumrahisishia maharusi au bibi harusi.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanapopata kwa gharama ndogo, nampa na ofa kama gari ya maharusi, unaona, kama Alphard kwa ajili ya maids, kama customized champagne, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo inamrahisishia mtu kuona kwamba anafanyiwa huduma na MCHALELUYA, lakini gharama inakuwa ni nafuu, lakini kuna vitu ambavyo anavipata akimchukua MCHALELUYA.
Yeah. Yeah.
Tofauti uchukue mtu mmoja uende kuchukua service provider mwingine, service provider mwingine.
Yeah.
Na kitu kingine huwa najaribu sana, kwa sababu nina team, huwa najaribu kila baada ya shughuli kujitathmini mimi kwanza. Kama nakuwa na watu napenda huwa nitathmini bana, pale nilivyofanya nimefanyaje, unaonaje? Kwa sababu huwa napenda nikifanya shughuli ya mtu hata akiangalia mkanda wake aone kitu hiki ni cha kumbukumbu, MC hakuharibu shughuli yangu.
Yeah, kabisa.
Kwa maana kuongea maneno ambayo si ya msingi au kukazia kitu, mtu kafanya kitu kwenye sherehe alafu kikachekesha umma, alafu na mimi nikakazia pale pale.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Vitu kama hivyo unaweza ukafanya vile ukamkwaza mtu, ukawa umemuumiza mtu bila kujua.
Oh yeah.
Kwa hiyo inakuwa tu katika hali ambayo mtu hata akiangalia kanda anasema, ah, si bwana MC huyu, labda mtu atake MC yule ambaye kama ulivyokuwa sasa mwanzo visengeli na nini, mtu hataki mtu wa design ile labda.
Amen. Yeah. Amen.
Lakini kama ndio kufanya shughuli katika namna ambayo mtu ukiangalia mkanda wako ukiwa nyumbani na mke wako na mume wako unasema yes, pale naweza nikamrecommend mtu amchukue MCHALELUYA.
Elimu inatakiwa sana kwenye hii shule ambayo tunafanya.
Yes, inatakiwa sana. Kwa mfano, tarehe 18 nilikuwa na shughuli ya wazungu. Ilikuwa wanafanya anniversary ya miaka 40. Ilifanyika Mbezi Garden. Kwa hiyo wale wakasema bwana, sisi tunataka shule iendeshe kwa Kiingereza.
Amen. Okay.
Kwa hiyo sisemi kwamba najisifu, lakini kama ingekuwa sasa umeingia kwenye fani alafu haupo competent sana, pale inakuwa tena changamoto.
Hii lugha ipo. Amen.
Lakini ni vyema kama unaingia angalau ukajua, ili iwe rahisi kidogo, hata unapofanya shughuli kama za namna hiyo, basi uweze kufanya katika namna ambayo wale wateja wako wanapenda ufanye.
Oh yeah.
Hapo ulipozungumzia elimu unazungumzia ipi?
Elimu kwa maana ya, unajua elimu zipo aina mbili au tatu.
That's why nimeuliza ipi.
Labda kwa mfano, inaweza kuwa ni elimu tu ya kawaida ambayo mtu anatumia ufahamu wako. Kwa mfano, labda kupe tu mfano mmoja, kwa sababu ushahudhuria sherehe mbalimbali.
Yeah.
Labda wewe ndio MC unafanya sherehe, alafu mfika muda wa chakula au muda wa zawadi au muda wote ule, labda unataka kuwaita labda marafiki au wakwe, umeshika mic uko mbele pale, unasema oyo wakwe jamani, wakwe join, oyo watu kutoka nyuma, oyo njoo mtoe zawadi. Kwa hiyo kuna ile ufahamu fulani ambao mtu anaweza kuona, ah, mbona kama hatumii busara, hatumii hekima.
Kabisa. Amen.
Ila lugha kama hiyo unaweza ukaitumia mahali ambapo ni mahali pake.
Yeah.
Okay.
Kwenye majukwaa, kwenye hata sema oyo jamani, jamani vipi, poa poa, oya, ikishawaka inakuwa rahisi.
Wakishawaka huko.
Hiyo moja.
Kipi
Lakini kingine ni kama ukifanya shughuli kama hizo, mfano za wazungu, au unafanya shughuli sio ya wazungu, hata shughuli ambayo unafanya unaongoza labda kwa lugha tofauti na Kiswahili, inaweza kwa lugha yoyote.
Yeah. Amen. Kabisa.
Hata mimi naweza wanaongoza kwa Kifaransa na mimi nitashindwa. Kwa utachukuliwa mtu labda kama ni dada ukaongoza kwa Kifaransa, mimi nishakuwa disqualified tayari, siwezi kufanya.
Okay.
Kwa hiyo wale wanasema, ah, huyu MC tunamjua mzuri, mbona anashindwa? Ah, huyu hajui, hana elimu, ni hajui. Lakini sio kwamba haujui, wala sio kwamba hauna elimu. Unayo elimu, lakini kutokana na ile nature ile shughuli umeshindwa kuwa competent na ile shughuli.
Tutarudi.
Oh yeah. Oh.